Ndio unasikia viongozi wengine wenye akili kidogo wanasema ati wataondoa housing. Hawa watu wako na akili kweli? Wewe utaondoa housing alafu vijana milioni 1 wanafanya kazi huko, utawapeleka wapi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Mimi nataka niwaeleze, hiyo ni program moja, and we are transforming Kenya. Number one, tulisema ya kwamba tuta implement program ya housing fund. Hiyo housing fund haikukuwa tu maneno ya kujenga manyumba, soko na hostels. It was about creating jobs. And that is what many countries do anywhere in the world. They invest in public infrastructure. That is how to stimulate economies and to create jobs. Na sababu hiyo, leo mimi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 500,000 wanafanya kazi ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka 2 iliyopita, wanafanya kazi katika programu yetu ya affordable housing. Kuna wale wanajenga manyumba, kuna wale wanajenga masoko, kuna wale wanajenga hostels, tuko na engineers kule, tuko na architects kule, tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa aina zote, all trades, our affordable housing program. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio unasikia viongozi wengine wenye akili kidogo wanasema ati wataondoa housing. Hawa watu wako na akili kweli? Wewe utaondoa housing alafu vijana milioni 1 wanafanya kazi huko, utawapeleka wapi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Mimi nataka niwaeleze, hiyo ni program moja, and we are transforming Kenya. Leo ukienda any major town in the Republic of Kenya, utaona the transformation that is going on. We are building 400 markets around this country. We are building 240,000 housing units in Kenya. And we are building hostels for our children in colleges, in universities, in KMTCs, for 180,000 young people in Kenya. That is how you transform a nation. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkitembea Ufaransa, yule ambaye ameenda Marekani, yule ambaye ameenda Ujerumani, yule ambaye ameenda Ulaya, unakuta kule iko ghorofa namba 20, ghorofa namba 50, ghorofa namba 10. Hizo ghorofa zilijengwa na wananchi wa sehemu hiyo na akili zao. Hii yetu ya Kenya sisi tutajenga wenyewe na rasilimali yetu na akili yetu na vijana wetu, the young people of our nation, ndio watakuwa kipaumbele. It will be built by the young people of our nation, those who have gone to universities, those who have gone to colleges, those who have gone to TVETs. They are the ones, the architects, the engineers, the masons, the carpenters, the electricians. They are the ones who are going to build this nation. Vijana muko? Vijana muko? Jambo la pili, tumesema vile vile we want young people because we have the best human capital. Wakenya duniani kote wanaongea Kiingereza kizuri kuliko watu wa kutoka nchi zingine zote, hata hasa hapa bara la Afrika. Wale wanatushinda tu kidogo ni Waingereza peke yao, lakini sisi tuko hapo, tuko na wao bumper to bumper. Na ndio mnajua ukienda kampuni yote ya kimataifa na useme kati ya Mkenya na mtu mwingine nani atapata nafasi ya kuajiriwa, Mkenya atakuwa hapo mapema na asubuhi. Sababu hiyo, we are prepared to share the best human capital with the rest of the world. Na ndio sababu hiyo tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi kampuni tofauti tofauti katika nchi mbalimbali katika dunia hii. Na wakati nilikuja kwa ofisi, nilisema kama kuna Mkenya ako na nafasi ya kufanya kazi Marekani, tumsaidie afanye kazi Marekani. Kama kuna yule anataka kufanya kazi UAE ama anataka kufanya kazi Ufaransa ama Ujerumani, tutamsaidia, tumsaidie pesa ya kulipa ndege, Tumsaidie apate passport kwa siku 2 ama 3, na tuhakikishe kwamba akienda huko asitapeliwe na mtu yeyote. Na ndio sababu leo ukienda kwa portal ya National Employment Authority, ukienda kwa portal hapo utakuta nafasi za ajira ambazo ziko kila sehemu ya dunia, na unaweza kuapply, unaweza kwenda kufanya kazi. Na leo nikiongea na nyinyi hapa, tumeongeza pesa ambayo inatoka ile inaitwa remittances ya kutoka diaspora, diaspora remittances imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. That is a deliberate plan by the government of Kenya. Watu zamani hawakupanga vile vijana wanaweza kupata ajira. Vijana wengi walikuwa wanaenda Saudia wanatapeliwa, wengi wanaenda kampuni zingine duniani zingine wanaenda wanafanyiwa mambo. Today we have straightened, we have signed bilateral labor agreements, and we are making sure that any young person who has an opportunity to work anywhere in the world is not denied that opportunity, is facilitated so that they can work anywhere, they can empower themselves, they can fend for their families, and they can grow our nation and our economy. Jambo la tatu, tumesema, na mimi natangaza hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali yao inawafikiria, inapanga mambo yao, na nyinyi pia mjue ya kwamba duniani hii mambo ni kujituma, my friend. Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Jambo la tatu tunafanya, na mimi nataka niwaeleze vijana so that you know where your opportunities are. Jambo la tatu ni mambo ya digital jobs. For a very long time hatukukuwa na mpango ya vile vijana wanaweza kufanya kazi katika program ya digital jobs. Nchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao, na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI, mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs. Ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward. Tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center, ndio vijana waende pale, ufanye kazi kampuni yeyote duniani, ulipwe pesa kwa dola ukiwa hapa Samburu ama Marsabit ama Laikipia ama Isiolo, na tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Vijana hoye! Nyinyi mnanielewa? Ya nne ni hii tumesimama hapa na nyinyi. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi Marekani. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi kwa program ya affordable housing. Sio kila kijana ataenda kwa ICT hub. Kuna wale wanataka kufanya biashara. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema tuka design program ya Nyota. Na hii program ya Nyota tuko na nafasi mara nne ama programs nne. Program ya kwanza ni hii yenu ambayo tumekujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara, na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata apply. Na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue PS, sio lazima ujue mjumbe ama MCA. Wewe na simu yako uta apply, tutakufuatilia mpaka upate hiyo pesa. Mimi nataka niulize nyinyi vijana mlio hapa, kuna mtu amehongana ndiye afike hapa?
Kuna mtu amekuuliza ya kwamba umpatie pesa fulani ndio akuweke katika program ya Nyota? Si kila mtu amechukua simu yake, uka apply, ukafuata maagizo, ukatembea, ukaenda kwa training, ukatoka kwa training, umefika hapa, na si leo utaondoka hapa na mali yako. Hiyo ni kujituma na ni bidii, na mimi nataka niwaeleze pongezi sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Tunaelewana? And I insisted that this program must be transparent. This program must be accountable. We do not want brokers. We do not want connections. We do not want patronage. We want to make sure that every young person, by their own effort, should be able to be a beneficiary of this program. Na ndivyo mumefika hapa leo, si namna hiyo? Tuko pamoja? Tuko na program ingine, part of this Nyota. Wale watakaopata pesa hii shilingi 50,000 50 kila mmoja ni vijana 100,000, na tutapatia nyinyi shilingi bilioni 5 kuhakikisha kwamba 50,000 for every young person, 100,000 of you. Lakini tuko na program ya pili. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college, hana certificate, hana